Viongozi wa chama cha Jubilee leo wamekuwa maeneo ya Embu kutafuta uungwaji mkono huku wakiendelea kuuza walioangazia kwenye manifesto yake. Chris Thairu ana taarifa kamili.
Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto ambao walihutubia mikutano katika maeneo ya Karaba, Kiritiri, Siakago, Runyenjes na mjini Embu walipuuzilia mbali muungano wa NASA wakisema hauna ajenda bayana kwa nchi hii. Rais Kenyatta walipuuzilia mbali wakisema wanuia tu kupata mamlaka.
Akiwa waziri mkuu, nani alituambia ya kwamba ati kwa hiyo katiba hatutaki hata koma moja iondolewe? Ni nani alikuwa anasema hivyo? Si ni yeye?
Sasa wale wangwana wanatuambia ati wanataka kubadilisha katiba, kuturudisha nyuma kwa ile hybrid system ambayo rais anaamua mambo ya executive, anaamua mambo ya bunge na anaamua mambo ya judiciary. Nyinyi mnakubali turudi nyuma ama twende mbele?
Chama cha Jubilee kimesema kuwa muungano wa NASA unataka kuifanyia nchi hii kuunda kura ya ghali ya maamuzi ili kushughulikia mkataba wao kugawana mamlaka.
Si afadhali hiyo bilioni 20 tuende kwa vijana wetu waweze wafanye makazi jameni?
Sisi tunawaambia hiyo pesa ya kubadilisha katiba tutatumia kuhakikisha kwamba vijana 100,000 wa college ya university na mid-level colleges watapata internship ili tuwatayarishe katika maisha yao ya kufanya kazi.
Kwa mara nyingine tena viongozi hao wawili walishtumu viongozi wa muungano wa NASA kuhusiana na msimamo wao juu ya ufisadi na uongozi, wakisema hawana mamlaka ya kuongoza vita dhidi ya ufisadi. Baada ya kupiga kambi kwa siku tatu katika eneo la Mlima Kenya huku akipiga kampeni, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake wanatarajiwa kuendeleza kampeni zao katika eneo la Ukambani, hususan kaunti ya Kitui. Chris Thairu, KTN News, kaunti ya Embu.